Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa ELIREHEMA MSUYA, mkufunzi wa familia na malezi. Kabla hatujaanza somo letu la leo, ninapenda tumuombe Mungu wetu ili tuweze kwenda kwa pamoja. Wewe unaangalia na kusikiliza ili tuweze kumkaribisha Mungu katika kipindi chetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu Mungu wewe ndio mweza yote. Tunaomba ukapate kwenda kuwa nasi tunapojifunza, maanake kila mmoja anajifunza, mimi najifunza na wengine pia wanajifunza. Mungu, Roho Mtakatifu wako akapate kuwa nasi katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini, amen. Ninamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Hii siku ndiyo Mungu aliifanya, tutaifurahia na kuishangilia. Na najua ulikuwa una hamu sana na kusubiri kwamba mwendelezo wa kipindi, namna gani tunavyoweza kuendelea katika familia zilizo bora, familia zenye ushindi, familia ambazo zitatufanya sisi sote katika jamii inayotuzunguka tuweze kuwa na ushuhuda. Familia yako moja ambayo wewe unafikiri kwamba ni ndogo, hiyo hiyo inaweza ikawa mfano kwa wengine. Somo letu leo linasema malezi wakati uliopo. Tumeita malezi wakati uliopo kwa sababu wakati uliopo sio ule wa zamani wa mababu zetu ambako tulikuwa tunakaa tunaweza tukahadisiwa hadithi usiku, babu, bibi, shangazi, baba mdogo, na hadithi hizi nyingine zilikuwa nzuri, lakini nyingine mimi nazikumbuka mpaka leo zilikuwa zinanifanya zitengeneze hofu. Lakini kwa miaka hiyo ndio ilikuwepo ndio utaratibu wa kufundisha. Sasa tunaposema malezi ya wakati uliopo, ina maana sasa hivi hatuna hadithi. Babu ukifika na yeye anakuashia TV, babu ukifika na yeye yuko kwenye smartphone, bibi ukifika na yeye, zamani walikuwa wanakuambia tunafanya hivi na vile, labda kusuka nywele, labda namna ya kuweza kwenda kufua, lakini sasa hivi kuna mashine za kufulia. Kwa hiyo bibi yule ambaye alikuwa anafua kwa mikono yake, teknolojia imekwisha kubadilika. Kwa hiyo tunapozungumza malezi ya wakati uliopo, ni malezi yanaendana na teknolojia na mabadiliko makubwa katika kila sekta. Kwa hiyo ukitaka kuendelea kulea kama ilivyokuwepo zamani, utakuja kugundua kwamba upande wa pili unakuwa umekupita, ambao ndio upande wa sasa. Upande wa mwanzo umekupita. Huko msemo unaosema technology is the oxygen of new generation, kwamba sasa teknolojia imekuwa ndo sawasawa na ile hewa ya oxygen ambayo tunaivuta katika kizazi hiki. Kwa hiyo tunapokuwa tukizungumzia kizazi cha leo, tunazungumzia teknolojia. Kwa hiyo pale unaposikia kwamba hakikisha kwamba unajua kwamba teknolojia ndio imeshika dunia, ndio imefanya mambo yaweze kwenda kutokana na teknolojia. Sasa oksijeni ni hewa ambayo sisi wanadamu tunaivuta, tunahitaji kila siku. Sasa kama teknolojia imeshakuwa ni sawasawa na oksijeni kwenye hichi kizazi kipya, ina maana wewe mzazi, wewe mlezi, hakuna namna ambavyo unaweza kukwepa kwenda na teknolojia. Kwa hiyo somo inavyosema malezi ya wakati uliopo wa sasa, wakati ambao tunaenda na teknolojia, ni kwamba wewe lazima ujituni kwenda hivyo. Yako mambo ambayo yamebadilika mengi sana, lakini nataka nielezee kwamba siku zote, hata zamani wakati wazazi wetu wanaendelea kutulea, ilikuwa hivyo ndivyo ilivyo mpaka leo. Hiyo haiwezi kubadilika hata wewe ukianza kubadilisha teknolojia na kuacha mambo ya zamani, kwamba watoto wanajifunza 75% kwa kuona na kusikia. Sasa nyie wazazi ambao mmekaa katika familia, mnakuwa mnajiuliza mbona hii tabia hii imetoka wapi? Kumbe hiyo tabia ameichukua kwa kijana ambaye anakaa naye nyumbani. Nyie mnamuita kijana wa kazi. Hiyo tabia ameichukua kwa dada ambaye anakaa ndani, mnamuita dada wa kazi, lakini yule ni dada yake. Sasa nyie yale mnayoyafanya anaangalia kwenye ile jamii inayozunguka. Kwa hiyo angalia sana mtoto anaangalia nini, anasikiliza nini. Ni mbaya sana mtoto anaweza akawa nyumbani mnaweka vitu vizuri, lakini akitoka kaenda mtaani kwenda kucheza, anacheza na kina nani? Kama 75% anaangalia na kusikia mwenyewe bila kuambiwa. Ina maana tuwe makini sana na vitu tunavyovizungumza. Ongea wewe na mlezi mwenzako vizuri. Ongea wewe na mama wa mtoto vizuri, kwa sababu mtoto anarekodi kwa kusikia na kwa kuona. Alafu 25% iliyobaki ndio ile ya wewe ambao unasema acha, fanya hivi, mwalimu anasema anza kusoma, anza kufanya hivi, ni 25%. Utaona ni asilimia ndogo sana. Ndio maana unakuta mara nyingi watoto wanasema ameharibika, labda alienda boarding. Angalia shule unampeleka, wana maadili gani, wanafundisha nini, kwa sababu 75% atazipata yeye anakaa muda mrefu wakati yuko shule. Lakini pia hata shule za day, Kuanzia asubuhi saa 1:30 ameenda kule, anakuja anarudi saa 10, 11. Ina maana ile 25% ni wewe, ataona pale wakati unamwambia vitu, lakini kwenye ile 75 utaona labda walimu wamechukua 50% yote. Kwa hiyo ni vizuri pia ukatengeneza karibu na walimu ili uweze kujua wanamfundisha nini na wewe unataka awe nani, ili ikiwezekana saa nyingine uweke inputs unaotaka mtoto wako awepo kwa hawa walimu. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana. Tumesema 75% wanajifunza kwa kusikia na kwa kuona. Anamuona nani, anamsikiliza nani? Baba, shangazi, baba mdogo, lakini wako majirani. Lakini kwenye redio yako unatuni nini? Watoto wanarekodi kirahisi kabisa, anakuimbia music ambao wewe unaona wimbo ni wa dakika 5 ameushika wote. Sasa kama ameweza kushika wimbo, ina maana ameshika na vingine hawezi kusema kwako, kwa sababu kuna siku ulimwambia haya ni matusi, usitukane, lakini anayajua. Kwa hiyo jinsi unavyokuwa unamwambia mtoto mwingine pale, hata ni wajirani, hata ni mtoto ambaye unamchukia, anakaa katika familia yenu, unamsema vibaya, wewe wazazi wako walishakufa, wewe haufai kabisa na nini, yule mtoto wako naye anasikia. Kuna siku naye atakwenda kufanya hivyo mambo ambavyo wewe hupendi, lakini mtoto wako anapenda kwa sababu anasikia. Na watoto wanaamini sana baba na mama. Unasema nikiwa mkubwa nitakuwa kama baba, nikiwa mkubwa nitakuwa kama mama, au na mimi nitakuwa nachapa kama mwalimu. Kwa hiyo pia anaangalia mwalimu anavyochapa. Na kama mwalimu ni mzuri, utaona anarudi nyumbani anawaelezea hadithi za mwalimu. Sasa yako mambo 7 ambayo nasema wewe sasa anza kujipanga kuhamishia kwa watoto. Mambo 7 ya msingi ambayo ukihamishia kwa watoto wako watakuwa ni watoto wenye mfano katika jamii inayokuzunguka. Jambo la kwanza, hamisha upendo kwa watoto. Upendo ndio gia ya kuondokea katika maisha. Nimekuwa nikirudia hivi, huu ni msemo ambao napenda kuutumia. Upendo ndio gia namba 1 katika maisha ya siku zote. Watoto wakiona ule upendo wa baba na mama, wakiona upendo wale watu mnaokaa nao, haiwezekani mlinzi anawalinda yuko kule kwenye geti, lakini unamuita we njoo hapa, unamwambia nenda kamuite yule babu kule kwenye geti. Yaani haoni hata ile heshima wakati anamsalimia shikamoo babu, lakini wewe jinsi unavyomuita. Sasa upendo ni kuonyesha ushirikiano, ukarimu. Mmekaa pale mnakula sebleni, lakini wale ambao wanakaa mule ndani ambao hawajazaliwa na mama yule na baba yule wanalia kule jikoni, wengine nje, na sahani wanazozitumia zinaonekana ziko tofauti na wale wengine. Hapo haujaonyesha kwamba wewe uko karibu na wale. Kwa hiyo mtoto ana noti kwamba baba hana upendo kwa watu wa aina fulani. Lakini pia upendo kwa namna ambavyo hata wewe ukiwa unaongea na simu, mtoto anakuangalia usoni. Wamama watakuwa wananifahamu vizuri, wakiwa wananyonyesha mtoto, mtoto huwa anaangalia usoni. Mama kama amekasirika, mtoto kuna wakati anaacha kunyonya. Onyesha upendo kwa mtoto hata wakati unamnyonyesha. Lakini mtoto wakati unamlisha, tabasamu, una nyimbo zile nzuri. Sio unaanza kumwambia bwana, mimi wewe usipokunywa uji mimi nitakuitia babu. Sijui ni babu gani anatisha wewe, nitakuitia ile katuni ambayo unajua analiogopa. Hapana. Muonyeshe upendo akiwa yuko mdogo. Kwa hiyo namba 1, hamisha upendo kwa watoto wako wote wale wanaokaa kwenye ile familia. Nimesema tunaposema malezi na familia, wako watoto wako watu wazima wanakaa pale, hamishia upendo kwao. Kwa hiyo ifike mahali ongea vizuri na mama yake, ongea vizuri kama ni mama, ongea vizuri na baba. Namba 2, hamisha imani kwa watoto. Upendo ni kitu ambacho unaweza ukaelezewa ukakielewa vizuri. Sasa imani ni kitu ambacho hakionekani. Hata tunapokuwa tukienda tukasoma ile Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 7 unasema maana tuenenda kwa imani na si kwa kuona. Kwa hiyo katika hali ya kawaida vitu vingine vinaonekana, lakini imani ni kitu ambacho yani ni kiko ndani ya mtu. Sasa anza kutengeneza huyu mtoto wako imani. Ndio ile unavyoamka asubuhi, kama unakwenda kwenda kufanya shughuli nyingine kabla ya kuomba, mtoto anajifunza. Lakini kama ukiamka ukaanza kuomba ukasoma neno, mtoto anaona kwamba kuna kitu kipo. Lakini siku unaenda kwenye nyumba ya ibada, mchukue mtoto wako, nenda naye. Yaani muonyeshe imani ulionayo wewe kwa Mungu. Mababu wa zamani walikuwa hamna jinsi, ilikuwa ni kwenye msitu. Anaenda kule, wanaomba, mvua inanyesha. Lakini sasa wewe unayo imani ambayo inashikika, ambayo ni ukimwelezea mtu ni kirahisi, lakini mwingine alikuwa anasema sasa huu mti so what. Lakini nayo ilikuwa ni imani. Kwa hiyo muonyeshe imani ambayo uliko nayo. Kwa hiyo hamisha imani kwa watoto wako, watakop, wataendana na ile imani. Namba 3, hamisha tabasamu. Haya mambo kwamba kila siku wewe unanuna kama chura wa kihansi, uko pale hivi, umeweka mdomo namna hiyo, umekunja ndita. Ukigeuka baada ya muda unaona kuona watoto wote, watoto wadogo wana ndita zimekunjika.
Hawaoni smile, just smile. Lakini ukismile sio kwa faida tu ya wale wanaokuzunguka, lakini hata we mwenyewe unafanya uso wako unakunjuka wakati una smile. Hasa ile smile watoto watakuwa wanajua kwamba kumbe tukiongea, kumbe tukiwa tuko na wengine lazima tu smile. Lakini kuna mtoto mdogo tu unasema angalia yule mtoto kama babake. Babake ni mtu wa kununa. Sijasema kwamba baba wote wananuna, lakini wako mama pia wananuna. Lakini wako walezi ambao wananuna wakati wote. Hana sababu. Ukimwambia hey, vipi, anasema niko sawa tu. Mtoto anasema you are not okay. Wewe unabishana naye wakati mtoto anakuona usoni hauko sawa sawa kabisa. Kwa hiyo smile kwa ajili ya watoto wako, smile kwa ajili ya watu ambao wako katika nyumba yako. Hamisha tabasamu kwa watoto, namba 3. Namba 4, hamisha uwajibikaji kwa watoto. Wewe unawaambia wafanye kazi, wewe hawakuoni. Uwajibikaji ni kwa vitendo, kama nilivyosema mwanzo, watoto wanajifunza 75% kwa kuona. Kuna bustani nje, nenda kamwagilie, sio kila siku tu kaka. Yeye anataka muone babake anafanya kitu. Kwa hiyo nenda pale, rekebisha maua yale kidogo. Lakini pale kuna mchicha umepandwa. Onyesha kabisa unahamisha hizi nyanya kutoka kwenye kitalu kwenda kupanda hivi, mtoto anakuona. Shika wheelbarrow ile aone kabisa umeenda kumwaga takataka, umerudi. Kwa hiyo ni mama kama ni wewe, shika mop yako, deki. Siku hizi teknolojia inaenda vizuri, futa vizuri mabuibui kule juu. Zamani kulikuwa tunapanda na stuli inabidi mshike wawili watatu. Lakini siku hizi kuna vitu vya teknolojia unafuta tu kirahisi hivi. Mtoto naye anaona. Lakini pale kwenye TV anapokaa, anapopapenda, basi fanya usafi na wewe. Sio kila kitu tu anakuwa anafanya mwenyewe bale dada au kaka wa pale nyumbani. Kwa hiyo anzisha wewe mwenyewe. Kama ni fundi, unataka mtoto wako awe fundi, akuone kabisa umefunua pale kwenye gari, weka hata maji pale kwa confidence. Kwa hiyo anaanza kuona kwamba sio kila kitu cha fundi, hata baba anaweza. Kwa hiyo uwajibikaji unaonyeshwa kwa vitendo. Baba au mama, fanya vile vitu ambavyo mtoto anatamani aje kuvifanya. Kuandaa chakula, kuja kuweka mezani. Sasa leo hii tunasema wamama wa siku hizi pole sana, wadada ndo wanaweka vyakula mezani. Mtoto ndo aliona kwa babake hivyo, kwa hiyo anajua kuweka chakula, kupika sio kazi yake. Fanya kwa vitendo. Namba tano, hamisha msamaha kwa watoto. Wewe huwezi kusamehe. Umsamehe baba, mama, umsamehe mama, umsamehe shangazi, umsamehe jirani. Unakuja na hasira za ofisini unasema kabisa yule nitamtimua, hawezi kunifanyia kitu kama hicho. Mimi siwezi kumwachia. Mama anakwambia msamehe, unasema hapana, na usiingilie mambo yetu ya ofisi. Lakini pia watoto, hujawahi kumwambia mtoto wako samahani. Mimi binafsi nimewahi kusema samahani, ilikuwa inauma, maana yake ni mtoto wangu, lakini niligundua nimekosea. Nilimwomba msamaha akanisamehe. Kwa hiyo ina maana mtoto naye anaanza kugundua kwamba aha, kumbe hata baba ana uwezo wa kuomba msamaha. Yako mengi tunawakosea watoto wetu, lakini pia watoto wetu pia yako wanatukosea, waseme msamaha. Na ukisamehe ili iweze kwenda vizuri, achie hicho kitu. Usiendelee unaambia kama siku ile ulivyofanya, mtoto anakuwa na yeye anaweka vilimbikizo. Ukisamehe hakikisha kwamba hauzungumzii tena hiyo habari. Kwa hiyo msamaha na wenyewe kwa vitendo. 75% wanajifunza kwa kuona na kwa kusikia. Kwa hiyo samehe watu wengine yeye aone. Wewe balozi wa nyumba kumi umekuja pale anakuona wewe ndo baba, umeshindwa kuwasamehe majirani ambao hawakuja kufanya usafi. Unasema jamani tusameane, tuanze upya, Jumamosi inakuja ni usafi unafanyika kwa nyumba ya mtu mwingine. Namba 6, hamisha uongozi kwa watoto. Kiongozi aliye bora ni kiongozi ambaye anasikia na wale anaoongoza. Kiongozi aliye bora ni yule ambaye anaongoza bila mikiki, bila fimbo. Kweli tunatakiwa tuwaonje kidogo fimbo, Biblia ndio inavyosema, sio mimi, kwamba usije ukamnyima mtoto mapigo. Lakini sasa isije ikawa yule sio farasi. Hata farasi ukimchapa sana, kuna wakati ana act tofauti, anachanganyikiwa kulia kushoto, au aende mbio afanye nini, fimbo zimezidi. Kwa hiyo mara nyingi elekeza. Kiongozi ni yule anaelekeza. Musa alikuwa ameshika na ile fimbo yake, ile ina maana alikuwa anaonyesha ni uongozi. Hata leo tunaona maskofu, siona wanabeba ile fimbo ukafikiri ni fashion. Ile ni kuonyesha kwamba huyu ni kiongozi wetu. Kwa hiyo kiongozi ni hata kule unapoangalia kwamba je, kuna maji, je, kuna sehemu ambayo imetitia, unaweza ukatanguliza fimbo yako, lakini wao wanaokuja nyuma wanaamini kwamba ni vizuri. Lakini pia ukiinyosha fimbo, wale ambao wako nyuma ambao walikuwepo hawakuoni wewe, labda inawezekana umeshaonekana ni mfupi, wakiona ile fimbo wataona kiongozi. Kwa hiyo fanya vitu vizuri, fanya mambo ambayo kila mtu akiyaona anasema kweli huyu ni kiongozi wa msingi. La saba, hamisha umoja kwa watoto, ambayo hii tutaenda na Zaburi ya 133 mstari wa kwanza. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Kumbe mnaweza mkawa mko pamoja lakini hamnii pamoja. Kwa hiyo unapoenda katika Zaburi ya 133 Kwamba jinsi ilivyo vyema na kupendeza. Kwa hiyo ukitaka mambo yako yaende vizuri, hakikisha unawafundisha watoto wako sio tu kukaa pamoja, wawe pia na umoja. Umoja ni nguvu. Kwamba nyie mkishirikiana katika familia mtaona kabisa kwamba mnaenda sehemu ambayo ni sahihi, na watu wakija wanajiuliza hawa wamewezaje? Kumbe mshirikiana kwa umoja. Gunia la mkaa ni zito, lakini mnavyokuwa mko watatu mnalivuta, mnaliingiza ndani. Lakini kama kuna kiumbe kimekuja kinatisha katika familia yenu, mnavyokuwa mkiwa mnaenda kwenye umoja, hata kile kiumbe kinajiuliza, kinasema hawa wamejipanga, kinaondoka. Lakini katika umoja huu pia mnaweza mkafanya vizuri. Anzisheni hata kwaya ya kuimba nyumbani kwenu. Familia, huo ni umoja. Imbeni pamoja. Lakini je, kama mnalima pamoja? Lakini kama mnapika, huyu anakata kachumbari, huyu anakata kitu kingine, lakini mwingine ameshaanza kuandaa sahani. Mtaona kwamba mtaenda kwa wakati, mmefurahi. Kama ni kufua, mmoja anaanika, mwingine amechukua vibanio. Lakini pia kama ni saa ya kupasi, mwingine amepasi, mwingine amepanga nguo. Kwa hiyo wewe ambaye umesikia sauti hii ya mkufunzi, mkufunzi na yeye anajifunza kwamba jifunze kila siku kupitia vyombo kama hivi vinavyoletea habari. Hallel TV imekuja kwa ajili yako wewe ili uweze kuweka familia yako na malezi yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo kila siku unapokuwa ukijaribu kufikiria ni wapi unapata maarifa, mimi kama niliye mkufunzi nimekuja hapa na kuhakikishia kwamba Hallel TV itakusababisha wewe ubadilike. Somo moja linasababisha uongeze material, somo lingine tena utaongeza. Siku moja unakuja unauliza kwamba wewe mwenzetu umepata haya material wapi? Utawaambia ni mtumishi wa Mungu niliyemsikia mkufunzi ambaye alikuwa akifundisha. Wako wakufunzi wengi. Hakikisha unatuni Hallel TV na Mungu wa mbinguni akubariki.